Makueni.
Shukran sana Steven Nzioka kwa taarifa hiyo. Na wiki chache baada ya kutolewa kwa matokeo ya KCSE, washikadau katika sekta ya elimu wameshtumu vikali ongezeko la visa vya mashambulizi dhidi ya wakuu wa shule kwa matokeo duni. Ripoti zimeashiria kuwepo ongezeko la visa hivyo, huku baadhi ya walimu wakuu wakijipata taabani.
Wimbi la mashambulizi ya hivi karibuni kwa walimu wakuu wa shule kutokana na matokeo duni kwenye mtihani ya kitaifa limezua hofu miongoni mwa washikadau katika sekta ya elimu. Tangu mwaka wa 2023, angalau shule 10 zimeripoti matukio ya wazazi kuvamia wakuu wa mashule wakitaka maelezo kutoka kwa viongozi hao kuhusu matokeo duni kwenye mitihani ya kitaifa. Miongoni mwa shule zilizoathirika mwaka huu ni shule ya sekondari ya Olympic iliyopo Nairobi, Oginga Odinga Tamu Mixed iliyopo Muhoroni, shule ya sekondari ya St Peters Bumula B Mixed Day iliyopo Butula katika kaunti ya Busia na shule ya sekondari ya Kwangamuru iliyoko Teso Kusini. Katibu wa KUPPET tawi la Nairobi Moses Zambora alikemea vikali vitendo hivi vya kikatili, akisisitiza kuwa mafanikio ya masomo ya wanafunzi ni jukumu la kila mmoja, ikiwemo wazazi, walimu, wanafunzi na serikali.
Condemn with the strongest terms actions of either parents or goons who go into schools to harass principals of schools. Yet they know very well that the government does not fund education on time and in full capacity. And secondly, when they get into schools to harass principals or teachers, they should know that teachers don't sit for exams on behalf of learners so that the grades should be theirs, or principals do not sit for those exams. It is the students who sit for those exams.
Bila shaka hiyo ni taarifa yake Catherine.